Na watu wawili akiwemo mtoto wa miaka 3 wameaga baada ya kula mihogo inayoshukiwa kuwa na sumu kwenye kijiji cha Lugulu West, eneo bunge la West Bukusu. Wawili hao walifariki wakipokea matibabu kwenye hospitali ya Webuye West usiku wa kuamkia leo. Emmanuel Barasa na taarifa hiyo.
Kijiji cha Lugulu West, eneo bunge la West Bukusu, kimejawa na huzuni na hali tata baada ya watu wawili kutoka familia moja kula mihogo inayosemekana kuwa na sumu. Hali tata hiyo inatokana na mzee wa kijiji kusema kuwa mihogo hiyo inayosemekana kuwa na sumu ilinunuliwa na watu wengi na sio wa hiyo familia pekee.
Na tena kuna watu ambao wamechukua hiyo mbegu wameenda naye, na kuna wale ambao tena wamechukua wamenunua hiyo mihogo wameenda kuuzia watu masokoni, na kuna wale wengine wako nazo kwa manyumba. Sasa tunawahatarisha ya kwamba wale ambao wanataka kukula saa hii mihogo, angalieni sana, chunguzeni ndio mjue. Lakini sasa ukikula chakula chunguza kwanza.
Mzee yule aliyekuwa miaka 79 aliaga dunia akipokea matibabu kwenye hospitali ya Webuye West akiwa na mjukuu wake wa miaka 3 baada ya kula mihogo hiyo.
Mama akiwako mama mjane na watoto, akachukua pikipiki kaenda mpaka Kingdom. Kufika Kingdom ikaonekana kwamba sasa imekuwa so serious. Kingdom wakakataa, wakasema hii hatuwezi. Akachukua mzee na mjukuu akampeleka wapi? Webuye Hospital. Alafu mama akapaki Kingdom. Sasa wakati mzee alienda Webuye Hospital, akapelekwa kwa oxygen, kijana mchukua akapeleka akawekwa kwa oxygen kutoka saa 3 saa 4 hivyo, by saa 9 mzee alikuwa ametoka ameaga dunia.
Aidha, mjane huyo aliomba serikali usaidizi wa kulipa pesa za hospitali kwani yeye pamoja na wanao wawili hawana uwezo.
Kweli kabisa, mzee ndiye alikuwa tegemeo langu, ila kutoka hatuwezi hata kukula. Sina kazi yoyote, mzee hana kazi yoyote, lakini Mungu anajua tunakulanga. Naomba tu kwa heshima serikali ipate kunishughulikia ili nitoe huyo mzee wangu kwa mochari.
Nikiripotia runinga ya Tandao, mimi ni Emmanuel Barasa.
Naam, tunawapa pole familia ya